Ninamwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo kwa hapa jimbo letu la Arusha, nataka niwaambie sifa yake moja tu kati ya sifa nyingi ambazo Mungu amemjalia. Kiongozi yoyote ana mambo anayopimwa nayo. Mojawapo ya jambo muhimu la kumpima kiongozi hasa wa nchi ni nyakati ngumu ambazo taifa likipitia, kiongozi wa nchi anafanya nini? Unajua watu wengi wanawaza tu ya mambo ya leo hapa chakula nini, leo haki yangu hii, unajua kuna mambo mengine lazima tuyafikiri katika mjadala, na vijiwe ndio sehemu ya kujadiliana mambo mazito. Ukiona kijiwe anajadiliana mambo madogo madogo, unajua kijiwe kidogo kimeshusha hadhi ya kijiwe. Lakini kijiwe lazima tujadili mambo mazito. Kwa sifa moja ambayo leo nataka nitambulishe kwenu ni kwamba Daktari Samia ameonyesha kwa vitendo uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazoweza kulipasua taifa, kuligawa taifa, lakini katuonyesha uwezo wa kubaki imara kwa kiwango cha kwamba Tanzania bado ni ile ile aliyoiacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya watu wanaoishi bila kuulizana kabila wala dini. Fikiria mataifa mangapi ambayo marais wao walivyoondoka duniani kwa kuitwa na Mungu wakiwa bado kwenye madaraka, hawakuwahi tena kuwa na amani. Yako mengi tu. Unajua hii lugha ya amani watu wanaichezea tu. Imekuwa kama amani, amani gani sijala? Siku ikitoweka ndio utakuja kujua kumbe amani ni kubwa zaidi kuliko chakula. Unaweza kuvumilia kwa wangapi tunakaga na njaa yani. Waislamu tunafunga hapa mwezi wa Ramadhani, Wakristo na sisi tuna mifungo yetu mpaka kwa lazima. Tunaweza kuvumilia, lakini amani ikishatoweka haina namna yoyote ile ya mbadala. Kwa hiyo Daktari Samia kwa sifa hii ya kuweza kulibeba taifa likabaki moja kwenye kipindi cha kifo cha Magufuli, kulibeba taifa likabaki moja kwenye kipindi cha korona ambacho hata biashara zetu ziliyumba, kuendelea kulifanya taifa la leo mpaka tunaingia kwenye uchaguzi, na uchaguzi huu wa Tanzania wajue ya kwamba tumetumia pesa yetu ya ndani. Yaani Daktari Samia gharama zote za uchaguzi sio fedha ya misaada. Mataifa mengine mnapewa kwanza hela alafu wanawachagulia na mtu wa kuongoza, kwa sababu aliyekupa hela ndio anapanga nani awe kiongozi wako.